Wacheni niwaambie, mimi naongea na nini na confidence. So wacheni niwaambie umbea sasa. Wajua umbea ni kwamba kenye kinatendeka ni kwamba kina Diana Rose anataka kumweka Recheal kwa shida as we are talking right now. Aya, oye, ngoja niku up mama. Diana Rose anaweka huyu Recheal kwa shida. That is number one. Nyinyi mnafikiria anampenda na hakuna kumpenda yoyote, alikuwa anampenda. Saizi tunavyoongea zile 300,000 amepewa, sijui 400,000 zimeleta shida. Saizi tunavyoongea kwa ground, sawa, na inasemekana watu wa Mambo Mbotela, sijui ni Mambo Mbotela ama ni Mbotela, eh? Watu wa Mbotela wamesema wao wanatambua matanga ya kuwekwa Mama Otuoma. Mama Otuoma haezi nyimwa mtoto akiwa hai, tena aletewe dharau akiwa amededi. I'm sorry to use that word because I respect Otuoma because namlelea mtoto mwenye ambaye Recheal alikataa kumlea. So saa hizi tunavyoendelea kuko na mgawanyo mkubwa sana, na hiyo ndo kinakolewa hataki kusema. Wacheni niwaambie, kuna mgawanyiko mkubwa sana wenye unaendelea pale. Pesa inasemekana inatoka TikTok in the name of Otuoma, lakini haifiki kwa ground. Hata sahii wanakula pesa zenye ambao footballers wanaitwa kina nani? Ngoja niangalie jina nisisahau. Hii federal inaitwaje? Inaitwaje? Inaitwa Maesa sijui tournament, timu ya mtaani hiyo ya Mbotela wanacheza football. Kwanza walienda jana kwa game of which Recheal was not there. Of course amefiliwa mama wa watu, wakaenda wakachangisha, ndo wakapelekea mama Otuoma, na hiyo ndo Maesa sijui hiyo ndo yenye inalisha familia sahihi. Hii pesa mnachangisha na ile nyumba mnasema watu wasikanyage, hakuna matanga yote yanaendelea, lakini pale Mbotela ndo kuna matanga. Lakini tunavyoongea hata hiyo federal ya football iko confused, haielewi. Na msifikirie Kimberly ndo mtoto peke yake, mkae mkijua, sio mmoja, sio wawili, sio watatu, sio wanne, wala sio watano. Are we together? So tuko pamoja. So kenye ambacho wanaogopa kusema ni hicho, na wanaogopa kusema huyu mdada ana benefit from this guy, and yet kwa ground mama anasononeka, mama anaomboleza, anasema mpaka hata mtoto wangu akikufa siwezi kukula kile kidogo ambapo mtoto wake alikuwa ni breadwinner. Mpo nyonyo. So Cindy anajua, Kolo anajua, Mali Safi anajua, huyo anaitwaje Kawira anajua, watu wote wenye ambao walikanyaga katika hiyo ploti wanajua, hata wao wenyewe they are feeling ashamed. They don't want to come on live because you'll start pointing fingers. That is when you'll see the reality check. Na mimi naomba muende mchukulie tu video, mtu aende live video coverage, mtalia machozi. Mzazi mwenye alileta mtoto duniani ndo anajua loss. Mama mwenye alileta ule duniani mtoto anajua loss. Mtoto hata ipata baba mwingine, hata mama.